Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dkt. John Jingu amesema njia pekee ya kukabiliana na ukosefu wa ajira ni kuwaandalia wahitimu mikakati ili waweze kuajirika, kujiajiri na kuajiri wengine. Dkt. Jingu amesema hayo jijini Dodoma wakati akipokea ngao ya ushindi ya vyuo vya Maendeleo ya Jamii na vyuo vya Maendeleo ya Jamii ya Ufundi katika maonyesho ya pili ya elimu ya mafunzo na ufundi yaliyoandaliwa na Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE. Dkt. Jingu amesema ushindi huo unatokana na jitihada za kuimarisha taaluma inayotolewa na wahitimu ikilenga kutatua changamoto za maendeleo katika jamii husika.
Sababu ya kwanza ni kwamba tumeweza kufanya mapinduzi kwenye elimu yetu tunayotoa kwenye vyuo vyetu. Vyuo vyetu sasa hivi, vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii havijikiti kutoa tu degree au certificate za kwenda kutundika ukutani, za mtu kutembea na bahasha. Sasa hivi vyuo vyetu hivi vinawafundisha wanafunzi wetu kujiajiri na kuajirika. Ndio maana wanafunzi wetu hawahangaiki sana kuzunguka mitaani kule kutafuta ajira. Wengi wanapambana kujiajiri kwa sababu huko tunawajengea ujuzi, maarifa ya kujiajiri. Na hilo ni jambo ambalo inabidi kwa kweli tuendelee kulifanyia kazi. Hatujafika, lakini mwanzo mzuri. Na ushindi huu ni kielelezo kwamba tuko kwenye njia sahihi. Pili, hizo dhana tatu ambazo tumezianzisha, dhana ya wanangezi, dhana ya ubunifu na dhana ya ushirikishwaji wa jamii. Hizo dhana tatu ni muhimu sana katika kumjengea mwanafunzi uwezo wa kujiajiri na kuajirika. Dhana ya ubunifu, kwenye vyuo vyetu vyote hivi tumetengeneza maeneo na tumewapa, tumetengeneza, tumeweka na miundombinu inayohitajika ya mtu kuchakata mawazo yake yote ya ubunifu. Ana wazo lolote lile la biashara, la chochote kile, tumewawekea facilities za kuchakata mawazo yao, lakini pia na kulea mawazo yao ili yaweze kukua, yaweze kustawi, na mawazo hayo baadaye ndio yanaweza kuleta nini? Ajira.
Naye mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Jamii Patrick Golwike akizungumzia ushindi huo amesema umetokana na umahiri wa kuonyesha shughuli mbalimbali zinazofanywa na vyuo vya Maendeleo ya Jamii na Ufundi kwa kuoanisha taaluma na vitendo.
Tunapokuwa na maonyesho tunaonyesha issues za academic tu. Tutaweka hapo mitaala, tutaweka madaftari, tutaweka research paper. Sasa sisi tukaona tuje vinginevyo, pamoja na kwamba kitengo hicho kilikuwepo na ndicho mgeni akifika inakuwa ni sehemu ya kwanza kuweza kufikishwa pale, ili aone mtu akishapata elimu pale au mafunzo yake nini kinachofuata baada ya pale. Kwa hiyo tukaweka zile zana tatu ambazo ndio zilikuwa zinafuata mbele. Kwa hiyo pale ndipo tulipoonyesha utofauti kati yetu sisi na vyuo.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Uyole Mbeya Sadick Rajab amesema ubunifu na kujituma ndio nguzo muhimu ya ushindi.
Maonesho yetu namna ambavyo yalifanyika ni kwamba vyuo vyetu viliweza kuoanisha kati ya taaluma, vitendo, pamoja na namna taaluma inavyoweza kutumika kutoa suluhisho ya changamoto za maendeleo zilizopo katika jamii. Hiyo ndio namna ambavyo tuliweza kustructure maonyesho yetu. Sasa masuala yaliyoonyeshwa ni pamoja na taaluma. Katika taaluma tulielezea kozi tunazozitoa, moduli ambazo zinatolewa na vyuo na umuhimu wake kwenye jamii. Sasa baada ya kuelezea masuala ya taaluma, basi yaliweza kuoanishwa na zana tatu. Zana ya kwanza ni zana ya ushirikishwaji jamii, kwa namna ambavyo vyuo vinavyofanya kazi na jamii zinazozunguka ili kuweza kutoa suluhisho ya changamoto zinazowakabili, lakini pia kutoa fursa kwa wanafunzi kufanya mafunzo kwa vitendo.
Maonyesho hayo yaliyofanyika jijini Dodoma kwa wiki moja yalifunguliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kufungwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako. Vyuo vya Maendeleo ya Jamii na vyuo vya Maendeleo ya Jamii Ufundi vilivyopo chini ya Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii vimeibuka kidedea miongoni mwa vyuo 42 katika kundi la biashara na utalii na mipango. Mimi ni Prosper Mfugale, NJB TV.